Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo akiwa anapiga marufuku michango holela shuleni. Hili jambo limekuwepo muda miaka, inatolewa tamko watu wanaendelea, inatolewa tamko watu wanaendelea.
Ndio.
Kwa nini sasa? Maana tamko hili naona kama lina energy, lina energy fulani.
Lina nguvu zaidi, kama lina utashi wa kisiasa ndani yake.
Ndio.
Kama unakumbuka, imekuwa ni ishu tokea kipindi cha serikali ya awamu ya tano mpaka sasa, na waziri mkuu ameamua kufikia hatua hii sasa hivi kwa sababu kumekuwa kuna malalamiko mengi sana ndani ya bunge na nje ya bunge. Watu wamekuwa wakilalamika, imefika hatua hii michango inakuwa kama vile tena sio ya hiari. Unajua mchango ni hiari, na kwa mujibu wa waraka wa elimu wa tatu unaeleza vizuri kabisa wajibu wa mwananchi na wajibu wa serikali katika kusimamia shughuli za maendeleo ya elimu, na unaeleza kabisa bayana kwamba endapo shule itataka ifanye michango, ikusanye michango, basi kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe.
Ni hiari, ndio.
Maombi yanapelekwa kwa mkurugenzi wa halmashauri husika, then mkurugenzi ndo anatoa kibali kwamba sasa mnaweza mkafanya michango. Hakuna asiyefahamu kwamba licha ya kuwepo na kazi nzuri ambayo serikali inaifanya katika kuboresha elimu kupitia P4R na miradi mingine, bado kumekuwa kuna changamoto ya uhaba wa vifaa, ikiwemo maabara, ikiwemo vyoo, lakini pia tunafahamu uchakavu wa miundombinu ambayo ipo katika mashule.
Elimu.
Sasa hii michango hii unajua kwa kiasi kikubwa imekuwa ikisaidia shughuli za maendeleo. Saa nyingine inapeleka chakula kama uji kwa wanafunzi, inasaidia vifaa, pengine kupeleka vifaa vya maabara, inasaidia shughuli za ujenzi, matundu ya choo na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho ni kizuri ukiangalia lengo lake, lakini sasa tatizo linakuja, kumekuwa kuna michango holela.
Inapitiliza.
Yes, na huu holela ambao tunauzungumzia hapa ndio unaweza ukawa una changamoto kufahamu ama kutambua kwamba michango holela ni ipi na upi na upi una tija.
Upi ni holela, upi ni unatija.
Nadhani
Kabisa kuna changamoto kubwa, yaani ni vigumu kwa shule zetu hata kama elimu ni bure kutoka shule ya msingi mpaka kidato cha sita, lakini viko baadhi ya vitu ambavyo kwenye operations za kuziendesha hizi shule unalazimika tu watu waweze kuchangiana. Kwa mfano, ziko kamati hizi ambazo zinasimamia hizi shule ambazo zinaundwa na vijiji, wana vijiji, shule ziliko, wafanyakazi wa shule ambao kwa kiasi kikubwa
ndio.
Wazazi.
ni walimu, wazazi.
Ndio.
Kwa mfano, imetokeza mahali ambako shule ipo na kunaonekana kuna wanyama wakali ambao wanapita. Wazazi huwa wanakutana, wanaamua kuchangishana, waweke walinzi, watengeneze ulinzi
Hiyo ina tija sasa hiyo.
Inatija.
shirikishi. Kwa hiyo hii michango inakuwepo.
Hiyo tija sasa. Ndio.
Inafika wakati wazazi wanakaa chini kwenye kamati ile ya shule, wanajadili kwamba tuna vijana wanaofanya mtihani mwaka huu, ili waweze kupata masomo ya ziada, tuchangie chakula, au watu waweze kupata na chakula cha jioni hapa, walimu watajitolea kufundisha. Hii michango itakuwepo.
Wafundi wasome mpaka jioni.
Ndio maana nasema pamoja na nia nzuri ya serikali kwenye kusaidia hii elimu yetu, lakini iko baadhi ya michango pamoja na elimu bure haiepukiki kwenye mifumo yetu, lazima iwepo.
Lazima iwepo. Au.
Jioni ya leo.